Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapenda kuliangalia somo la kwanza la siku hii. Somo hili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11. Somo hili ni utangulizi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho Luka mtakatifu na mwinjili anakiandika kwa ajili ya rafiki yake aitwaye Teofilo, ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi huko Asia katika utawala wa Kirumi. Kadiri ya maelezo yake, hiki ni kitabu cha pili baada ya kile cha Injili Takatifu. Katika Injili Takatifu alimueleza Teofilo habari za mambo yote ya Yesu aliyoyafanya. Katika kitabu hiki anapenda hasa kumweleza habari za wafuasi wa Kristo baada ya Kristo kuwa ameondoka amepaa mbinguni. Waliishije, walifanya nini, waliamini nini na walitumaini nini? Katika somo hili kuna mambo matano muhimu ambayo tunayagundua na ambayo hatuna budi kuyaongelea. Jambo la kwanza ambalo Luka analisisitiza ni kwamba Yesu amefufuka, ni mzima. Anasisitiza kwamba baada ya Yesu kuteswa na kufa alifufuka, na baada ya ufufuko wake hakujificha, alijionesha kwa wanafunzi wake, kwa wafuasi wake na hasa kwa mitume walioambatana naye kutoka Yerusalemu kwenda sehemu mbalimbali. Na amejionesha kwao si mara moja bali mara nyingi, na si kwa namna moja bali kwa namna nyingi, kwa siku 40 mfululizo. Hivyo jambo muhimu analotaka kusisitiza hapa ni kwamba Yesu aliyekufa, aliyeuawa, sasa ni mzima na amejidhihirisha hivyo kwa wafuasi wake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili muhimu ambalo Luka mtakatifu anataka kulisisitiza na anapenda sisi tulifahamu ni nguvu na umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Anasema Yesu kabla ya kuondoka kwake aliwaambia wanafunzi wasiondoke Yerusalemu mpaka wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapa Luka anataka kusisitiza umuhimu na nguvu ya Roho Mtakatifu katika kanisa, kwamba kanisa haliwezi kufanya chochote, haliwezi kufanya lolote bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayelifundisha, ndiye anayeliongoza, ndiye anayeliangaza, ndiye anayelitia nguvu. Kwa hiyo kanisa bila Roho Mtakatifu haliwezi kufanya chochote. Ndiyo maana Yesu anawaambia mitume wasitoke kwenda kokote mpaka wapokee ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata leo tunaamini kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu linaongozwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kanisa halina nguvu, kanisa halina mamlaka, kanisa halina uwezo. Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika kanisa. Ombe Mungu daima alishushie kanisa lake Roho Mtakatifu ili liweze kubaki imara katika kutenda kazi zake. Jambo la tatu na la muhimu sana ambalo Luka Mtakatifu anapenda kulisisitiza ni kwamba Yesu Kristo anataka wafuasi wake waishi maisha ya ushuhuda, wamshuhudie yeye tangu Yerusalemu mpaka miisho ya dunia. Na sisi Yerusalemu yetu ni pale tulipo, nyumbani kwetu, kwenye mioyo yetu, katika familia zetu, halafu ndo tusonge mbele kuelekea kwenye jumuiya zetu, kwenye vigango vyetu, kwenye parokia zetu na hatimaye duniani kote. Lazima tuishi maisha yanayodhihirisha uwepo wa Yesu Kristo kati yetu. Kristo anawaagiza wanafunzi wake kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia tangu Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata miisho ya dunia. Ni baada ya kuwa amemuuliza swali kwamba je, wakati huu ndipo unapowarudishia Waisraeli ufalme? Lakini yeye anawaambia hayo ni katika mamlaka ya Mungu, ninyi kazi yenu ni kunishuhudia. Kumbe Kristo anapenda wafuasi wake wamshuhudie. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu ya kuishi maisha ya ushuhuda wa imani yetu. Mshuhudie Kristo ili tuzitende kazi zake ulimwenguni. Jambo la nne na la muhimu sana ambalo Luka Mtakatifu anapenda kulisisitiza ni kwamba Yesu huyo aliyeshuka kutoka mbinguni Akaja ulimwenguni kwa ajili ya kuwakomboa ulimwengu, kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Akateswa, akafa, akatimiza kazi yake. Baada ya kumaliza kazi yake, amepaa mbinguni. Kwa hiyo jambo wanalotaka kusisitiza hapa ni kwamba baada ya kazi yake Yesu alirudi kule alikotoka, alikokuwako mwanzo. Alirudi mbinguni, alipaa na hakwenda kwa kificho. Alienda mbele ya macho yao wote wakiwa wanamwangalia, akapaa kwenda mbinguni na akafunikwa na wingu, ishara ya kwamba mbingu zimempokea. Kwa hiyo Yesu amerudi alikokuwa. Sasa ataishi nasi kwa njia ya Roho wake atakayemtuma. Ataishi nasi kwa njia ya imani. Ataishi nasi kwa njia ya uwepo wake usioonekana, lakini yupo kati yetu kwa njia ya imani, kwa njia ya Roho wake, kwa njia ya ndugu zetu tunaoishi nao. Yesu anaishi nasi si kimwili kama alivyokuwa akiishi nao mitume wake, bali sasa ni kwa njia hiyo ya kiroho. Yesu aliyekuja duniani na kufanya kazi yake kubwa amepaa mbinguni. Jambo la tano na muhimu sana ni kwamba Yesu huyo ambaye amepaa mbinguni atarudi tena, atarudi ulimwenguni, atarudi. Maandiko matakatifu yanatuambia malaika wakashuka wakawaeleza mitume kwamba huyo Yesu mliyemuona akienda zake mbinguni ndivyo atakavyorudi. Kwa hiyo atarudi. Atarudi kufanya nini? Kadiri ya maandiko matakatifu, tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 3, atarudi ili kutukaribisha kwake baada ya kutengenezea kila mmoja sehemu yake, kila mmoja chumba chake, kila mmoja mahali pake. Atarudi ili kutukaribisha kwake, ili pale alipo yeye na sisi wafuasi wake tupate kuwepo. Ndivyo inavyotuambia Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 3. Lakini pia tunaposoma tunaposali ile sala ya Nasadiki, tunasema Kristo Yesu huyu aliyepaa mbinguni atarudi tena ili kuwahukumu wazima na wafu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Yesu aliyepaa mbinguni atarudi tena ulimwenguni kwa ajili ya kufanya hayo, kutukaribisha kwake, lakini pia kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, kwa ajili ya kuwahukumu wazima na wafu. Hayo ndiyo mambo matano muhimu ambayo yanaelezwa, ambayo yanatiliwa msisitizo katika somo hili la kwanza la siku hii ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuyashike na kuyazingatia na tuishi katika tumaini kwamba Kristo Yesu yu aja kwa ajili yetu. Msifu Yesu Kristo.